CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wa wazazi ambaye ndio mwenyeji wa shughuli yetu ya leo, wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wote, wanachama pamoja na wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa. Lakini kipekee kabisa nimshukuru mwenyekiti wangu wa wazazi kwa kunipa fursa ya kuweza kuja kusema neno moja mawili kwa ndugu zangu wote ambao mko hapa katika shughuli hii muhimu sana. Ndugu zangu, tumefanya kazi tangu tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2016 ambapo Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Na ndugu viongozi na ndugu wa wanachama na wajumbe, wakati nateuliwa mwaka huu 2016 nilikuwa makao makuu ya chama ofisi ndogo nikifanya shughuli za chama. Na bahati nzuri siku hii alinipigia rais mwenyewe, alinipigia simu. Lakini jana hakunipigia. Lakini aliponiteua jana pia nilikuwa kwenye kazi ya chama nawasilisha ilani kwenye halmashauri kuu ya chama ya wilaya. Kwa hiyo mtaona ni kwa jinsi gani Chama cha Mapinduzi, maana ingekuwa kama watu wanaabudu katika mizimu, ningesema mzimu wangu uko Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini Chama cha Mapinduzi kimenilea, na yale yote mliyoyaona mazuri ambayo tulikuwa tunayafanya nimefundishwa na Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa msaidizi wa viongozi, nimebeba sana mikoba, nimetumwa sana, nimeelekezwa sana, nilifokewa sana, tulizunguka na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima. Kazi yetu kubwa ni kufanya kazi ya kuwasaidia viongozi wale kutimiza majukumu yao. Lakini kupitia hilo na sisi tukawa tunajifunza heshima, kuheshimu watu, kuheshimu utu wa watu, kukiheshimu chama na kuwatanguliza watu wawe mbele. Haya yote nimejifunza katika Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, mimi nilikuwa mwenyekiti wa tawi nikiwa nasoma chuo kikuu pale. Kwa hiyo ninaposema Chama cha Mapinduzi kimenilea, ninalo deni kubwa sana kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Tumie fursa hii kuwashukuru viongozi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kwa jinsi mlivyonipokea katika wilaya ya Kinondoni. Lakini nakushukuruni tena kwa ushirikiano wa dhati ambao mlinipatia na ukanifanya nikaweza kuitawala Kinondoni kwa wepesi, kwa urahisi mkubwa, lakini kwa mahaba makubwa kutoka kwa wananchi niliokuwa nawaongoza. Ndugu zangu, nitawamisi sana sana. Nyinyi mnajua tulikuwa tumeanza ziara ndefu, na kwa kweli sikujua kabisa kwamba jambo hili litakuja kutokea. Nilikuwa na mipango mingi sana. Nikizungumza na mwenyekiti wangu hapa, namwambia mwenyekiti, sisi mwelekeo wetu tunataka majimbo yote na kata zote na mitaa yote iende Chama cha Mapinduzi. Na njia pekee ya kufanya hivyo ni serikali kufanya kazi ambayo tumeelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Ndugu mwenyekiti, nina imani tulipofika hapa wenzangu atakayekuja tumeshamtengenezea njia sana, na viongozi wa chama mpo, mtamwelekeza, mtamwambia ili pale tulipoishia aweze kumalizia kazi tuliyoifanya Kinondoni tukaimalizie na Kawe, ili mambo hapa yawe ni CCM tu. Kwa hiyo ndugu zangu, nitawamisi sana sana, na siku zote katika utumishi wangu niliwapenda sana wananchi wangu, na hasa wananchi wanyonge wa hali ya chini. Najua kuna vishawishi vingi hapa, kuna mambo mengi hapa mjini, lakini namshukuru Mungu, nilijifunga mkanda sana, nilisimama imara kuwatetea wananchi, kukitetea chama na kutetea serikali yetu. Kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wazazi, nina imani kubwa kwamba mambo haya nitakwenda kuyafanya huko ninakokwenda na pengine kuyaongezea kasi zaidi, ili heshima yenu wana Kinondoni na heshima ya Chama cha Mapinduzi Kinondoni iendelee kutangazwa kila ninakokwenda. Sina mengi ya kusema. Nawashukuru sana viongozi, tumeshirikiana sana. Nawashukuru wanachama, nawashukuru wananchi wote. Nawaomba sana muendelee kuniombea.